Wamezindua uzi mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara na kombe la klabu bingwa barani Afrika ya ugenini na nyumbani.
Yani
Umezitazama zile jezi, eh? Comment yako.
Mimi kwa upande wangu binafsi naona wale hawajazindua jezi. Wale hawajazindua jezi. Umeziona zile jezi?
Nimeziona.
Umekiona kitu ambacho kinazungumziwa sana kwenye ile jezi? Badala ya kujadili uzuri wao huo ambao wanasema wa jezi, wao wanajadili maandishi ambayo wameandika kwenye jezi. Tafsiri yake pale sio wamezindua jezi, wamezindua mipasho. Yaani hamna tofauti kati ya gazeti la Sani kama uliwahi kuliona au gazeti la Risasi kitambo kile. Umeelewa? Sije ndio vile. Maana pale kama umeenda kuzindua gazeti la mipasho.
Kwa maana sio jezi.
Unajadili zaidi. Sasa ni maana kwambiaje, badala ya kujadili uzuri kama kweli wanasema jezi zao nzuri. Badala ya kujadili uzuri, wao wanajadili nini sasa? Hebu niambie mjadala wa jezi yao sasa hivi ni kitu gani?
Material ya jezi.
Hakuna cha material wanajadili, sio tarehe 8 sio ameandika pale, wanasema siku alikimbia wewe mtani wao. Sasa hiyo jezi, hiyo gazeti la Risasi, hiyo sio Sani hiyo. Hayo magazeti ya udaku ndo wamezindua, hamna cha jezi pale. Kwa hiyo mimi kuna jezi zipo Azam FC, unavaa hamna mtu wa kwanza kukagua hapo umeandikaje? Hakuna. Jezi yenyewe inasema structure yake inaonyesha kwamba yes, hii ni wewe umewahi kuona wapi mambo kama yale kwenye dunia ya mpira? Wewe umewahi kuona wapi? Jezi unasema umezindua jezi, maandishi kibao, na wale wameshazoea.
Ile nimeona kama kuna dakika 90 mule ndani.
Nimekwambiaje hamna kitu ambacho hakipo mule, kila kitu kipo. Ile mipasho tu, hakuna jezi pale. Hakuna jezi huko.
Wanajaribu kukompea na jezi ambayo ametengeneza Wekundu wa Msimbazi Jeruti. Wengi wakikompea.
Sio Jeruti bwana, usimuite Jeruti bwana. Yule dalali. Yule mtukati. Yule sio Jeruti.
Amekuwa dalali tena.
Wale yule dalali ndiyo mtukati. Wewe hujakuona alioingia mkataba wa kutengeneza jezi naye. Sio Jeruti ndio alisema kwamba nitawaleteni jezi. Si ndio? Mwisho wa siku wa mtengenezaji wa jezi nani? Si Diadora. Mbona hajatengeneza Jeruti? Sasa Jeruti hapa si dalali. Au unachoshinda kuelewa hapo kitu gani? Kamtafuta kati ya mwenye mali au sio bwana, na mtu ambaye ataenda kupokea, ataenda kutengeneza jezi. Yeye ndio mtukati. Kwa hiyo huyo ndio msema wewe, ni huyo ni dalali. Huyo sio mtu wa kutengeneza. Ujanja ujanja ndio yale yale ndugu yangu. Kuna masuala yote ambayo yanahusiana mambo kutaka kunyoosha maelezo. Au sio bwana? Sisi Azam FC ndio timu ya kwanza kuwa na kampuni ambayo inaeleweka kutengeneza jezi Kapa. Kuna kampuni toka hapa, jezi zetu za NMB zile. Walikuwa wanatengeneza wale, kama unakumbuka kuna picha fulani wanakuwa bibi na bwana wamewekeana migongo hivi, wamekaa hivi. Wamewekeana migongo hivi. Ile Kapa ndio sisi wa kwanza kutengeneza jezi na kampuni ambayo inaeleweka duniani. Kipindi hiko wao wanavaa zile jezi ndio Uhuru Sport sijui. Walikuwa wanapigana hela kila siku. Sijui umeelewa sijui. Sisi ndio wa kwanza. Kwa hiyo sisi ndio ambao ukitaka kuzungumzia mikataba, ukitaka kuzungumzia vitu ambavyo vimekaa kwa kunyooka ndio viko sisi. Sisi hatuna gazeti la udaku, sisi hatuna madalali kwenye timu yetu. Sijui umeelewa. Kwa hiyo majeruti madalali huku wengine wamezindua gazeti la Sani, magazeti ya Risasi, hamna lolote ndugu yangu. Ndio hivyo.
Bana, wengi wakienda mbali zaidi wakasema jezi ya Young Africans sasa na jezi ambayo iko pale London Uingereza.
Astaghfirullah lazima. Yaani jezi ya Yanga iwe jezi kama ya timu ya London.
Uingereza pale.
Nye, huyo anasema hivyo nani? Apimwe akili huyo.
Si mashabiki wa Yanga?
Apimwe akili, wapime mkojo, achukuliwe vipimo vyote.
Akina goli Yanga?
Yaani akina nani?
Akina goli Yanga?
Ndio wao sasa nakwambia, ndio wao wamekaa mashabiki yako leo, ndio wameshabikia tarehe 8, ndio wao nakwambia sasa. Hamna lolote, hamna chochote ambacho kimefanyika cha maana ndugu yangu. Jezi zipo Azam Complex. Kama nilivyokuambia. Vaa jezi watu wakiona wanasema da, mwanangu uzi wako mkali. Ni nani ambaye ameona jezi ya Azam na hajasema kama jezi nzuri? Kila mtu kasema jezi nzuri, ila wao toka jezi zimetoka mjadala nini nimekwambia ndio ujue kitu ambacho kimebeba content market, ndio ujue kwamba pale nini udaku. Mbona unashindwa kunielewa? Ule ni udaku.
Kwa maana ule sio mtoko tena.
Hakuna mtoko, mtoko na kwa vile. Mtoko na kwa vile.
Sasa ni mtoko.
Unavaa nguo unataka kutoka pasna. Nguo imekuwa na magazeti. Mtu anakwambia pameandikwaje hapa? Jamani, ndio jezi hiyo. Hebu kwa nione nisome vizuri. Hamna kitu kama hicho. Hamna kitu babu. Ndio hivyo.
Kwa Yanga pale wamepigwa.
Wamepigwa, hamna kitu. Hamna kitu, hamna kitu, hamna kitu. Bora ungempa kazi yule Sheria Ngoi. Ambaye kidogo naye yeye japo alikuwa anawekea maua maua, lakini unajua yale maua tu. Lakini huyu alikuja safari ndo anaweka mpaka na maandishi kabisa.
Mpaka dakika 90.
Hamna kitu. Ndio hivyo mwanangu.
Bana, turudi hapa tukitazama klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Lunyasi. Tumeona wako Misri kule Cairo, Egypt wakienda na mechi za kirafiki, tumecheza mechi mbili, wameshinda mechi moja na wamefungwa mechi moja. Tutazame kikosi hiki cha Wekundu wa Msimbazi kwa uchache tu bigi. Simba msimu huu kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara tunaona itaenda kuleta ushindani wa kama mashabiki wanavyotamania.
Wao wata mark time tu, kila siku watakuwa watu pale pale.
Kwa sababu ukisikia mpira unavyotaka, umeona Azam FC, kwanza tumeretain wachezaji wetu bora kwenye timu, then tumeingiza wachezaji wapya. Simba wameshindwa kuretain wachezaji wao bora kwenye timu. Zimbwe ameondoka, Shabalala yule pale national team jana katoka kupiga mwingi tu, kila mtu ameona juzi. Au sio bwana? Wamemwacha mtu kama Ngoma Fabrice ambaye alikuwa na performance nzuri kwenye midfield yao. Umeona waenda kuchukua wachezaji wa kuokota akina Jonathan Sowah, wachezaji wa kuomba. Umeelewa sio? Na tunajua kwamba nguo ya kuazima oga si makalio. Unaenda kuazima mchezaji kama hivyo. Mwisho wa siku inakuja kutokea baadaye watakuja kujilaumu. Mimi nakwambia wale ni watu ambao mpaka sasa hivi ni kama wamejigeuza wenyewe kibla, bado kuchinjwa tu. Watalia sana msimu huu. Huwezi kutengeneza timu kwa wachezaji wa kuombaomba. Mchezaji toa hela ndio mpate mchezaji afanye atafanya vizuri.
Lakini sema Mosca kaweka hela, kaweka pesa mezani.
Mo hajaweka hela yoyote bana, nimeshakwambia familia ishaga hili kule, watu washachoka kufilisika, washajiona wanaelekea kubaya, watu washaona kabisa tunakoelekea kwenye kufilisika.
Jeruti.
Waweke hela, hela gani au kuweka wao?
Jeruti.
Si ndo dalali imekuwa Jeruti aliwaambia kila kitu anachokitaka atawapa. Ah, walikuwa hamtaki Fei.
Sio kwa mtaka Fei.
Yuko wapi sasa? Amewapa.
Ela si
Dalali hawezi kukuahidi wewe kwamba eti kuambia kwamba hapa nyumba haifiki maji. Yeye anataka kufanya biashara, unataka kwambieje? Hapa hii nyumba atakwambia haifiki maji, kinyesha mvua pako vizuri kabisa. Mwisho wa siku sasa nunua hiyo nyumba hapo ukae, uone balaa lake. Si ndio ile kata anataka kuingia mkataba aliwaambiaje? Kila ambacho mnakitaka kitu kizuri, hebu mkisema tu fresh, basi zuri, wachezaji mnaowataka zuri. Fei wamempata? Hawajampata Fei mwanangu. Ndio hivyo.
Shukrani Bigi. Michezo, njoo tuzungumze tena yale ya kimichezo na njoo tuyazungumze kile kinachoendelea kwenye michezo. Da Sport iko hapa, niko na Bigi wa Azam Mwenezi.
Naam.
Vipi mzee wangu, uko shwari kwanza?
Kama kawa mission aje?
Uko fiti?
Mambo yanaenda fresh kabisa.
Kalkiti. Bana, tuanze kwanza tuitazame klabu ya Azam FC, usajili ambao umefanyika na tumeona Azam imecheza mechi mbili za kirafiki pale Rwanda na hii leo inacheza mechi ya tatu.
Na tarehe.
Mechi moja wamesare, mechi moja wameshinda, mechi moja wamefungwa. Tukatazame Ibenge ndani ya klabu ya Azam FC na kisha naenda kuitazama uzinduzi wa jezi wa klabu Young Africans na wekundu wa Msimbazi. Mbona unafurahi hapo mzee?
Tuanze na lipi sasa?
Tuanzie Azam FC.
Tuanze Azam FC. Iko hivi. Ni kweli tumecheza mechi za kirafiki. Lakini ukiwa unaujua mpira au ukiwa unaujua mpira, Azam FC ambayo imefanyiwa maboresho inabidi vile ambavyo vimeboreshwa vionekane. Kocha amepata pre-season na wachezaji wengi ambao wametumika mpaka sasa ni wale wa zamani. Wachezaji wapya wengi bado hawajatumika, japo kina Malima wamecheza, lakini kuna wachezaji ambao tunatamani hata sisi mashabiki, yani hata sisi mashabiki tuna hamu ya kuwaona. Sijui umeelewa. Kwa hiyo wachezaji bado wateje hatujawaona. Naamini labda mechi ya leo, mechi na APR, tunaweza tukaona kina Baraketi Hamdi, mtaalamu wa mpira huyu, winga anatembea kama nini, kama jeti. Umeelewa? Sijui Baraketi tutawaona pale akina nani huyu nani yule golikipa Fofana, tutawaona. Kwa hiyo tusubirie. Wale ndio ambao tunaamini wamekuja kuiboresha timu yetu. Kwa hiyo Azam FC ile ambayo imeonekana inacheza, ile sio ambayo imefanyia maboresho. Ile ambayo imefanyia maboresho tutaiona leo kwenye mechi na nani na APR. Japo ukiangalia Azam mechi ambayo imecheza ya kwanza, pia vikosi vimebadilika. Ile rotation maana yake na sio rotation tubaki rotation kubwa. Maana yake nini? Maana yake rotation anaifanya, lengo ni kwamba anataka kupata krimu ambayo yeye anahitaji, ili akija kuchanganya na usajili wake mpya sasa ndo anaipata Azam FC ya kwake yeye. By the way, hakuna Azam FC kama hakuna Fei Toto Faila Sufi fundi wa mpira. Je, kuna hizo mechi za Rwanda, Fei Toto umemwona?
Asiko alikuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa.
Kwa hiyo subiri, tuna wachezaji 9 kwenye national team. Yaani obvious kikosi kizima ambacho kinaamini kinaenda kucheza msimu ujao. Akijaonekana bado watu hawajaona wachezaji. Sawa? Kwa sababu wewe umemuona Kitambala bora Jefte. Maana sisi tunaita merci beaucoup. Unawajua? Hujamuona mtu kama huyo. Kwa hiyo subiri Azam FC, watu wasio na papara. Hii dawa kila mtu ataipata na kipigo kila mtu, ndio kama anavyosema wasiwe na haraka. Furahi benki kila mtu atamtibu kwa wakati wake.
Bana, baada ya Azam kupoteza mechi ya pili ya kirafiki, wengi waanza kwenda bana Azam ndio ile ile, Azam hadi mule mule.
Sisi tunachokiomba na tunatamani wao waendelee kukalili maisha. Yaani huko kuna kukalili maisha na kitu ambacho kitakiwi ni maisha kuyakalili. Sawa eh? Wao wamekalili kwamba ndio hivyo Azam FC ile ile sio na nini, lakini wakae wakijua kwamba yajayo yanafurahisha. Kuna watu wataugua sana. Yaani kuna homa inakuja kubwa kama nilivyowaambia, ni kama COVID itamfikia kila mtu na watu tutasalimiana kwa mbalimbali.
Yaani Azam FC imekuwa kama COVID sasa hivi.
Yes, yani COVID-19 tutasalimiana kwa mbalimbali huku tukipigana makelele. Ukimaliza kusalimia unaenda kunawa mikono, ukinawa mikono nenda kalale. Maanake ni tatizo kubwa limeingia mjini. Sio siri nakwambia, hakuna nchi hii Usajili ambao umefanywa na Azam haujawahi kufanywa na timu yoyote kwenye timu ya Afrika, ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Ule ni usajili wa kuchukua wachezaji ambao kwenye level ya Afrika, mpira wa Kiafrika, wale ninaweza kusema wachezaji wa daraja B. Always sisi kwenye timu zetu tunachukua wachezaji wa daraja B na C. Ila safari hii tumechukua wachezaji wa daraja B. Sijui umeelewa? Wachezaji ambao wao kila siku ndio huwa wanakaribiana na makombe ya Afrika. Automatically lazima sisi tuende kufanya kitu kwenye mashindano ya Kiafrika. Ule usajili mimi toka nimeanza kuishabikia Azamu nakwambia sijawahi kuona usajili kama huo msimu huu. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba dhahiri shari mabosi wameshafanya kwa nafasi yao. Florent Ibenge kocha bora, hakuna mtu ajui hilo. Hapa Tanzania hatujawahi kupata kocha kama yule. Huo ndio uhalisia na ndio ukweli. Hajawahi kutokea. Sio Azam FC tu, yani hapa Bongo hapa Tanzania hajawahi kutokea kocha kama yule. Amekuja Azam FC. Sasa kama tuna wachezaji ambao ni wa daraja B kwa masoko ya soka la Afrika na kama tuna kocha ambaye ni daraja A kwa soka la Afrika, why not sisi tuende kuchukua kombe moja la Afrika? Kombe la shirikisho litakatiza hapo kwenye viunga vya Azam Complex, litakuja pale na tutaruka nalo debe. Na sio kwamba litakuja litaondoka kama ambavyo limekuja juzi kati hapo. Ili linakuja limefika. Hivyo hivyo.
Bana, tutazame ligi kwa ujumla. Umeona timu zote zimesajili na tumeona wengi wakaanza kutambiana kwamba wana wachezaji wenye faili la juu. Mbona umefurahi ligi hapo?
Unajua wamesajili, watu wamesajili. Tumeona wachezaji wengine ambao walishalitaya wamerudishwa tena kucheza mpira, akina nani sijui maki, kuna wachezaji unawashangaa ukiwasikia kwenye vyombo vya habari watu wanavyowataja na ukienda kuangalia kwenye klipu zao unajiuliza swali, huyu Dumbia ambaye anatajiwa na Hans Rafaeli ndo Dumbia huyu ambaye namuona hapa, huyu klipu zake ndo hizi, anajikwaa mipira ndo huyu. Kwa hiyo unakuwa unaona ila tusubiri ligi ianze. Unajua lazima tusifanye conclusion mapema, tusubiri ligi ianze. Aliyelamba jokeli tutamjua na aliyelamba garasa atajulikana.
Kwa Dumbia mechi moja tumeshaanza kumkosoa.
Sio mechi moja Dumbia, sio mechi moja, lakini pia nimekuambia tumeangalia clip zake. Unajua katika kitu ambacho kidanganya ni YouTube. YouTube haisemi uongo. Lakini ukimwangalia Dumbia mpaka kwenye YouTube hamna kitu. Azao unasemaje? YouTube yenyewe inamkataa.
Inamkataa Dumbia.
YouTube ambao kule kunawekwa content ambazo zimenawili, zimenakshiwa nakshiwa ndo zinawekwa kule. Lakini hamna kitu. Sasa unasemaje? Tusubiri uwanjani itakuwaje? Tunasubiri.
Kwa maana Yanga hawajalamba dume bado.
Ndio maana nasema tusubiri. Sasa nikitaka kuconfirm moja kwa moja kwamba hawajalamba dume, alafu mwisho wa siku kuja kuonekana namna gani vipi, itakuja kuonekana wewe mbona ulisema hivi? Ila kiuhalisia kama YouTube haikutaki. Sijui. Tusubiri baba. Tusubiri, tusubiri.
Bana, Young Africans hii leo